Hello, this is Elite-forex Company. Karibu katika tutorial ya leo, na kabla tujaanza session ya leo au tutorial ya leo, ni kuombe uweze kuchukua muda mfupi kuweza kulike na kusubscribe katika channel yetu hii ya YouTube channel ambayo inaenda kwa jina la Elite-forex Company. Na kama utakuwa umependezwa na video hii, usisite kulike, na kama utakuwa una swali au una comments au kuna sehemu ambayo hujaelewa, usisite kutuandikia comment yako hapa chini. Kumbuka kwamba unapokuwa unatuandikia comment tunakuwa tunaifanyia kazi, na kama una maoni unaweza ukayaacha hapo katika part ya comment na tutayapitia na tutaweza kuyafanyia kazi. So leo nimetengeneza session hii fupi kwa ajili ya kuonyesha fursa moja ambayo iko sokoni, na ni fursa ambayo naiona kwamba bado imefanya vizuri kwa wiki iliyopita. Kwa wale ambao wamekuwa wakitufuatilia kwa Instagram na social medias kama groups za WhatsApp na Telegram, na expect kwamba itafanya vizuri katika soko la next week. Sawa? So naomba nianze kuionyesha kitu ambacho nilikuwa nimekiona tokea mwanzo. So hii ni account yetu ya Instagram kama ambavyo unaiona, inaenda kwa jina la Elite-forex Company. Usisahau pia kutufollow kwa sababu pia ni sehemu ambayo tunakuwa tuna share setups na matangazo mbalimbali na offer na vitu kama hivyo. So on a previous week nilikuwa nimeiona hii setup hapa, sawa, na nikaa nimeona kwamba hii ni diagonal na inaenda kumalizia wave 5, then baada ya hii wave 5 itashuka kwa kasi sana. Then nikaa nimeishia hii setup kwenye Instagram, then baadaye soko likaanza kwenda kama ambavyo nilikuwa nimelitabiri, sawa. Ilipomaliza ile 5 waves soko lilishuka kwa spidi sana, sawa. So bado nategemea kwamba itaendelea kushuka, na ndio maana nimeamua kufanya video hii ili kwamba watu wakaweze kunufaika kupitia video hii. So kwa haraka haraka na kwa manufaa ya elimu, hii ni diagonal, sawa. Ni diagonal kwa sababu ya sifa kubwa mbili. Diagonal na sifa kubwa mbili. Sifa ya kwanza, diagonal inakuwa inatembea katika corrective waves, sawa. Inakuwa ina wave 5 kama impulse, lakini ndani ya zile wave 5 inakuwa inatembea katika fomu ya correction. Ninaposema correction ina maana kwamba either zigzag au flat zinaweza zikachanganyika. Na sifa ya pili, diagonal mara nyingi wave 4 inakuwa inaingia kwenye territory ya wave 1. Kwa wale ambao mnajua sheria za impulse, mnaelewa ninaposema kwamba wave 4 inakuwa inaingia kwenye territory ya wave 1. Na moja kwa moja pattern ya impulse inapokuwa ikifanya hivyo vitu viwili, inakuwa inajiondoa katika pattern ya impulse na inakuwa ni pattern ya diagonal, sawa. Lakini diagonal, sifa kubwa ya diagonal ni reversal pattern. Inapokuwa inatokea, kama imetokea kwa kwenda juu, ina maana kuna reversal pattern kubwa itakuja kuelekea upande wa chini, sawa. So mpaka sasa hivi imeshakamilika wave 5 kama ambavyo niliproject, ilikamilikia hapa na baada ya hapa imeshuka, sawa. It's almost kama pips 150 mpaka hapa ilipofika, sawa. Lakini hapa ilipofika napo bado inaonyesha kwamba ni kuna setup bado ya kuendelea kushuka, kwa sababu imeshuka na imetengeneza pattern kama zigzag. Na tukiangalia katika sheria za zigzag tunaamini kwamba mguu A unakuwa sawasawa na mguu C. Ninaposema mguu A inamaanisha huu hapa, huu hapa mpaka hapa, na huu hapa ni mguu B, na huu hapa unaweza ukawa ni mguu C. So ninacho kitabiri ni kwamba itaendelea kushuka mpaka hapa kwenye mguu C, sawa. Na sifa kubwa ya zigzag tunaamini kwamba mguu A unakuwa sawasawa na mguu C. Kwa ukitumia Fibonacci extension, kwa sababu ndio kipimo kikubwa ambacho tunakitumia katika Elliott Wave, tukiupima mguu A alafu tukaangalia retracement ya mguu C, sawa, tunaona moja kwa moja kwamba itakuja kukamilikia hapa kwenye moja, na ndio hapa ambapo tumeweka hichi kibox chetu kuonyesha kwamba ni target. Tunaweka juu kidogo ya hapa moja kwa sababu tunajua kwamba soko ni soko, so inaweza ikapungua kidogo au inaweza ikazidi, sawa. Hiyo ni projection ya kwanza ambayo tunaiproject, lakini kama haita form zigzag inaweza ikawa ina form impulse mpya.
Kwa hiyo tuna expect kwamba hii ikawa wave 1, sawa, imesha correct wave 2, na hiyo inashuka ni wave 3, then baada ya wave 3 inaweza ikashuka wave, itarudi correct wave 4, then ikamaliza wave 5. Sawa, hizi zote ni probability ambazo tunazi predict ambazo zinaweza zikatokea kwenye pair ya dollar index. Kwa hiyo kwa chochote ambacho kitatokea tutazidi kuwa updates katika magroup na katika social media zote ambazo tuko nazo. Tuko na social media mbili. Tuko na social media ya Instagram, YouTube hii hapa, Telegram na WhatsApp. Sasa WhatsApp ni groups ambazo zimegawanyika katika magroup mawili. Ziko groups za watu ambao ni wa training, wale watu ambao wanataka kusoma kwetu au sisi tunawafundisha strategy mbalimbali. Kwa kila siku tunapokuwa tunachambua soko, tunatafuta setup na tunakuwa tunashare huko. Kwa kama unataka kujoin, utawasiliana na mimi katika namba yangu ya WhatsApp 0654 54 89 86. Naomba niandike hapa ili iliwe rahisi. Namba yangu ni 06 0654 06 0654 54 89 86. Sawa, ni namba ambayo ina namba ya kawaida na ina WhatsApp. So ukanicheki hapo tutaongea. Lakini tuko na group la aina ya pili ambalo ni mahususi kabisa kwa ajili ya watu ambao wana trade kwa kupitia mabroker ambao sisi tuna recommend. Tuko na brokers wa aina mbili na tunaangalia uwezo wa mtu. Kwa wale watu ambao wana uwezo wa kudeposit kuanzia $100 kuendelea juu, tutakupa broker wako, na kwa wale ambao una uwezo wa kudeposit chini ya hapo, napo tutakupa broker wako. Tunaangalia hali za watu wote, kutokana na hali za watu ni tofauti na vitu kama hivyo tunaviconsider. So usisite kunicheck kama utakuwa unahitaji huduma hiyo. Humo tunakuwa tunashare mara nyingi ni signals tu. So dollar index ina effect mbili. Ina maana kwa pair zinaweza zikawa quoted mara mbili. Inaweza ikawa quoted kama base currency au inaweza ikawa quoted as quoted currency. Ninachoongea namaanisha hivi, hii ni dollar index, lakini effect yake tunaweza tukaiona labda kwenye pair kama Euro USD. Sawa? Kwa kwenye Euro USD tuna expect kwamba itakuwa inapandisha, na kwenye pair kama USD CHF itakuwa inashuka kama hivi. Ina maana kile ambacho tumekipredict kwenye dollar index, kwenye USD, Euro USD tunategemea kwamba itakuwa inapandisha mpaka kwenye target yetu utapima, na kwenye USD CHF tunategemea kwamba iwe inashuka. So hiyo ndo mwisho wetu, unaweza ukatufuatilia kwa kupitia hapo. So tunapokuwa tunasema quoted au basic, ina maana kwamba kwenye thamani ya pesa kunakuwa na hela mbili. Kuna kwa mfano hapo unaona USD CHF. Pair inayotangulia inakuwa ni base currency, inayofuata inakuwa ni quoted currency. Hiyo ndiyo maana yake. Nashukuru kwa kuchukua muda wako kunisikiliza. Usisahau kusubscribe na kushare. Thank you so much. Tukutane katika sessions zinazofuata.